Siku muhimu sana katika kalenda ya matukio ya mwaka ambapo wahandisi mnapata fursa ya kutafakari changamoto mbalimbali za shughuli za kihandisi zenye mahusiano ya moja kwa moja na maendeleo ya nchi yetu na kubadilishana uzoefu. Annual Engineers Day ni fursa kwenu na washiriki kwa ujumla kubadilishana mawazo na kuona teknolojia mbalimbali zinazotokana nanyi wahandisi. Nawapongeza kwa kuendeleza utaratibu wa Annual Engineers Day. Moja ya vitu ambavyo nimevigundua, ushiriki wenu ni mkubwa sana. Naomba mjipigie makofi. Lakini vile vile nilichokigundua, ushiriki wenu hauangalii rank. Yaani kuna watu wana majukumu yao mazito, lakini inapokuja kwenye Annual Engineers Day haiangalii ni rank gani, wahandisi wote kwenye wilaya mnakuja kushiriki. Kwa hiyo niwaahidi tutaendelea kutumia jukwaa hili kuwawekea mazingira ya kukutana, kubadilishana mawazo, kubadilishana uzoefu, ubunifu, ili tutumie jukwaa hili kwa maendeleo ya nchi yetu. Hongereni sana kwa ushiriki wenu. Dunia ya leo ni dunia ya teknolojia. Annual Engineers Day iendelee kuwa jukwaa maalum la nyinyi kubadilishana uzoefu, ubunifu na kuimarisha ushirikiano na mikakati ya pamoja. Hapa kauli mbiu inahusu artificial intelligence. Sitasema kwa kirefu, lakini niwape changamoto. Ukisema neno artificial intelligence, kwanza wewe unayelisema, yani unaonekana you are very intelligent, kwa sababu ni neno kubwa na ukilisema you sound smart. Lakini mimi naomba niwape changamoto. Whatever it is, lazima tuiangalie katika namna ambayo inaenda kutibu na kuleta suluhu ya jamii tunayoiishi. Niwape mfano. Nimepata fursa ya kutembelea baadhi ya, sio vibanda, ukisema vibanda unawashusha, hizi exhibitions ambazo tumepitia, maonyesho mazuri kabisa, na baadaye naamini nitapata fursa ya kwenda maeneo mengine ya display. Wapo vijana wetu wa Kitanzania wamenionyesha app ambayo inamwezesha mkulima kwanza kupata taarifa za masoko kwa maana ya market information, lakini app hiyo hiyo inamwezesha mkulima kujua zao ambalo amelipanda. Akitumia ile app inaweza ikaskani jani ikamwambia mmea zao hili lina ugonjwa fulani na dawa inayotakiwa ni dawa hii. Lakini app hiyo hiyo inampa taarifa za kiugani na mambo mengine. Sasa kama artificial intelligence ambayo tunakaa kuijadili, tunaisize kwenye level ambayo inaenda kujibu changamoto katika jamii zetu, sekta ya kilimo na sekta nyingine, tutakuwa tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo tusitumie topiki hii kwa kujadili mambo ambayo yako angani sana, lakini kwenye application kwenye jamii yetu they are irrelevant. Kwa hiyo mimi changamoto yangu kwenu ni kwamba pamoja na mada hii iko very artificial intelligence, ukizungumza tu hapo hata we mwenyewe unasema I know much, lakini nitoe wito kwenu kwamba tuipeleke kwenye level ambayo mjadala wetu na suluhu katika teknolojia hii zitaenda kujibu yale ambayo jamii yetu inahitaji. Artificial intelligence, oh yeah! Kwa niwapongeze vijana hawa na wengine waige, na naamini baadaye nitapata fursa, lakini dhamira yangu mimi kama nani engineer ambayo pia ninafanya kazi na engineer, na sisi ndio tunawatizama nyinyi kuleta solutions za changamoto ambazo ziko katika jamii yetu, basi nitoe na niwape changamoto hii, tumie hii teknolojia kwa ajili ya kutusaidia kusolve changamoto ambazo ziko katika jamii yetu ambazo zinasubiri engineers solution. Dhamira ya Mheshimiwa Rais ya kuandaa local content plan ya kuwezesha makandarasi wa ndani, lazima tutumie forum kama hizi. Watu wameshatoka mawilayani huko wamekuja hapa, tumekusanyika pamoja Tuwape yale ambayo tumeyaboresha na namna ambavyo wanafiti katika kuchangamkia fursa ambazo zimetengenezwa na serikali ya awamu ya sita. Inakuwa haina maana tunaandaa mikakati mizuri alafu tunakaa nayo wenyewe na wakati fursa tumeshatengeneza, na baadhi nitazitaja hapa. Lakini vile vile zipo dola milioni 325. Nchi yetu kama mnavyofahamu, mwaka huu kwenye mvua za vuli na mvua za masika tulipata mvua nyingi kuliko rekodi ambayo imekuwepo hapa nchini. Mvua hizi zikaharibu miundombinu kote nchini, mikoa yote. Lakini baada ya kufanya tathmini kupitia regional managers wa TANROADS, namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ametafuta fedha za dharura. Sasa hivi ninavyozungumza, Wizara ya Ujenzi tuna bilioni 840 tunaenda kujenga madaraja na makalavati kote nchini. Na kupitia mkakati huu ambao tumetathmini kupitia kamati ambayo nimeelekeza ije ifanye wasilisho hapa, ni tumeelekeza kadiri inavyowezekana, ikiwezekana miradi yote kwenye bilioni 840 makandarasi wazawa wapewe fursa, lakini vigezo na masharti vizingatiwe. Sasa yale ambayo tumelegeza masharti, mkijua mnaweza mkajipanga ili manunuzi yakianza wiki ijayo, kama mna team up kama makandarasi wawili au watatu, ndo fursa zenyewe tunapozungumzia kuwapa fursa wakandarasi wazawa na engineers. Sababu mkigraduate hivi mkaapa bila fursa itakuwa haina maana. Kwa hiyo niendelee kumwelekeza mtendaji mkuu wa TANROADS, tunapotengeneza mazingira wezeshi, sio mpaka tukumbushane kwamba forum hii wape hiki. Hapana, nyinyi wenyewe mjiongeze, kwa sababu you are all engineers. Mtendaji mkuu wa TANROADS ni engineer, TANROADS yote imejaa maengineer. Kwa hiyo zinapotokea fursa tusiwe wachoyo wa kuzitoa ili Watanzania wajue na kuzitumia fursa hizo. Kwa hiyo kwenye program mfanye marekebisho. Kuna program nyingi, lakini mnaweza mkajadili, panelist wakaja wakajadili artificial intelligence nini, lakini mwisho wa siku it has to trickle down kwenye matokeo. Kama mmeunda kampuni na class 1 na class 2 na class 3 mpaka na kuendelea. Hapa kuna vijana wamemaliza SIP, ni engineers, wameshapata practical experience. Kuna kazi zinaweza zikawa ni class 4, lakini vijana wakiungana na hizi fursa ambazo tumeshalegeza masharti, wakaenda kesho waka CRB huko na wasaidia, wanapata kazi na tunawasimamia. Hivyo ndivyo Mheshimiwa Rais anavyotaka. Kwa hiyo Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, yani tusifanye kazi hawa tunaowasimamia kama toroli. Yani unamsukuma, ukimwacha pale mahali mpaka urudi tena ndio msukume tena aende hatua nyingine. Hii local content tuliandaa kwa ajili ya kutengeneza fursa na matumaini ya kweli kwa Watanzania. Kwa hilo Katibu Mkuu tukalisimamia. Hiyo local content ambayo naisema, ambayo kesho itaelezwa kwa kina, na hizi fursa za bilioni 840 kweli nataka kuona zina trickle down kwa wakandarasi wazawa, na nimefurahi ushiriki mkubwa huu. Wengine wanakuja hapa kushiriki kuona huko kuna nini ambacho tunaweza tukatimu hapo, maana hapa tunazungumzia kubadilishana mawazo, mmezungumzia networking. What does networking do good to you kama ni maneno tu alafu hamna fursa ya kujipanga kimkakati? Kwenye hii local content ambayo kesho itawasilishwa kwenu, cha kwanza nimshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia Wizara ya Fedha ili kutengeneza hizi fursa. Sheria ya manunuzi ya umma ya mwaka 2023 na kanuni zake zimerekebishwa. Sasa hivi thamani ya mradi inatoka bilioni 10, tayari imeshatoka, ambao mko kwenye kushiriki manunuzi na tenda mnajua imetoka bilioni 10 kwenda bilioni 50. Kwa immediately baada ya kanuni hii kurekebishwa, thamani ya mradi ambayo ilikuwa above 10, ambayo ilikuwa inasomwa na mkandarasi wa nje, sasa hivi mkandarasi wa nje anasoma thamani ya mradi ya kuanzia bilioni 50 na nukta, lakini bilioni 49.999 inasomwa na mkandarasi wa ndani.
Hilo ni hatua kubwa. Baadaye tutazungumza, okay, tumetengeneza fursa upande wa kulia, lakini upande wa kushoto wa upatikanaji wa mitaji nini tutazungumza, lakini maendeleo ni hatua, ndugu zangu. Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa kuelekeza serikali yake anayoiongoza kwamba sheria ya manunuzi kanuni yake irekebishwe ili thamani ya mradi kwa wakandarasi wazawa itoke bilioni 10 kwenda bilioni 50. Naomba makofi kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini vile vile kwenye mkutano wa wahandisi wanawake niliwaelekeza CRB, ERB na AQRB mkae pamoja muangalie fursa ambazo tumezitengeneza za kesho ambazo zitawasilishwa, alafu muwadadavulie hawa wadau wenu, wanakuwa ni members kwenye chapters ambazo mnazisimamia, kwa sababu kuna matumaini mmewapa kwenye hizo chapters kwamba ukiwa member wa chapter hii kuna faida 1, 2, 3. Sasa wakiwachagua na nyinyi mkakaa mnasubiri tenya iishe mchaguliwe tena, tutawafundisha tabia ya kuwa wanawakataa ili wachague wale watu ambao watajua kutafsiri fursa kwa ajili yao. Engineers Day oye! Kwa hiyo haya yote CRB, ERB, chukua tu, yani muwe proactive katika kutengeneza hizi fursa. Lakini ERB niwe fair, mnafanya kazi nzuri. Mnafanya kazi nzuri. Programu ya SIP ni programu ambayo tutaendelea kuipa nguvu. Tuwashukuru Royal Norwegian Embassy kwa support ambayo umetupatia, na nimwelekeze ERB tutafute development partners wengine, kwa sababu programu hii ni kwa ajili ya kusaidia vijana wetu wahandisi kwa upande wa Tanzania bara na Tanzania visiwani, na nishukuru kwa namna ambayo limeanza. Lakini vile vile CRB wapo makandarasi wababaishaji wengi. Makandarasi ni wazuri na tutaendelea kuwapambania kutengeneza hizi fursa ambazo ninazitaja hapa, lakini kuna makandarasi wababaishaji, naomba tushughulike nao. CRB, take your position. Nimepata orodha ya makandarasi ambao wanajenga majengo hapa nchini mikoa mbalimbali, wanasaini mkataba, akishapata advance payment uswahili unaanza. Mteja anahangaika, anakuja wizarani, lakini mimi naambia CRB upo. Na CRB nimewambia kama sheria ni wiki, leteni sheria tuzibadilishe ili muwe regulator wazuri, tusimamie standards za majengo. Watu wasijenge ili mradi tu azifa hamna guidance ya standard za majengo. Lakini wako wakandarasi, tunaweka fursa ya wakandarasi wazawa, wanasaini mikataba, baada ya kupata advance payment, mwingine kama alikuwa anapanda economy anaanza kusema kama business class haipo mimi sipandi. Mwingine kama alikuwa anaendesha gari ya kawaida tu saluni, labda Kalina TI, anasema mimi nataka kuendesha VXR. Hatuwezi kwenda namna hiyo. Kula kwenye mshahara wako, usile kwenye fedha ambayo umepewa na mteja kwa ajili ya kufanya kazi yake. Kwa hiyo CRB, pamoja na hizi fursa ambazo tunazitengeneza, tunawataka msimamie taratibu ili msiharibie makandarasi wengi ambao wanafanya kazi nzuri, na hao wachache wafanye wateja wakose confidence na wakandarasi, kwa sababu kuna wakandarasi wachache ni wababaishaji. Hao tutashughulika nao.